Paula Kajala pamoja na Tekno Miles, kuna kitu gani ambacho kinaendelea hapa katikati? Hili ni swali ambalo nimekutana nalo sana, watu wanajaribu kujiuliza pia kwamba ni nini ambacho kipo hapa katikati. Kuna watu tayari wameconfirm kwamba hii ni new couple in TZA Tanzania, lakini pia wako ndugu zangu ambao huwa wanaamini kwa kuthibitishiwa na wahusika wenyewe kwamba mapenzi yamezaliwa tena ama ni kitu gani ambacho kinaendelea. By the way, pia ni kujuze ama nikupe uhuru wa kuniandikia maoni yako hapo chini right now kwa kuniambia pia unafikiri kama Paula Kajala pamoja na Tekno wataingia kwenye mahusiano sasa hivi. Bwana, ni vitu gani ambavyo Tekno atafaidika kutokea TZA, lakini pia ni vitu gani ambavyo atafaidika Paula kutokea kwa Tekno kutokea kule nchini Nigeria. Hapa tunazungumzia mataifa mawili tofauti, Nigeria pamoja na TZA Tanzania. Sasa juu ya matukio ambayo huyafanya Tekno, niko nayo hapa kibao tu ambayo nitakujuza. Moja kati ya tukio hilo ni mahusiano kati ya Tekno pamoja na dada yetu Gigy Money. Ikumbukwe kwamba wakati Tekno yupo kwenye hit song season hapa katikati, kipindi ambacho tuliweza kuenjoy na ngoma zake kama Dulo pamoja na ngoma zake nyingine, alipata bahati ya kututembelea hapa Tanzania na kufanya performance kunako tamasha la Fiesta. In short ni kwamba Fiesta ndio watu ambao waliweza kumleta hapa Tanzania. Na hiyo time takukumbusha nyuma kidogo, kulikuwa kuna vita fulani hapo katikati, vita baridi kati ya Gigy Money pamoja na Lulu Elizabeth Michael, ambaye inasadikika kwamba Tekno mwenyewe alikuwa amemwadmire kinoma noma Elizabeth Michael. Sasa wakati Tekno anafanya harakati za kutua hapa Bongo, inakumbukwa zile vurumai zilizokuwa zinatokea wakati watu wanasubiri kuona ni nani ambaye atakwenda kumpokea pale pande za airport na kudrop naye hapa nyumbani kwa ajili ya kumsogeza pale Fiestani au vipi bwana. So nafikiri hii nimekurecall kidogo, ilikuwa vizuri pia tukumbushane ni vitu gani ambavyo vimewahi kutokea. Kwa hiyo Tekno kuhusiana na bebezi za hapa nyumbani kwetu, kupendwa kwake is just a normal thing au vipi bwana, ni vitu tu ambazo zipo kwenye maisha yake, yani it's not a big deal kiivo. Bwana, huyo hapo anaitwa Tekno kutokea pale Nigeria, na sasa hivi mziki wake bwana kidogo hauko moto kama kipindi hiyo, kipindi cha Dulo. Nani asiyejua Dulo kipindi hiyo? So ilikuwa ni ngoma pia ambayo mimi nilivaibu nayo sana kipindi hiko. Bana, sasa hivi kilichotokea ni kwamba kupitia mtandao wa Instagram, mtandao ambao kuna sehemu hainaga siri pale, mtazamaji wangu, kuna sehemu inaitwa follow ni kufollow, yani follow and follow. Naikumbuka ngoma ya Whozu kipindi hicho. So kuna press pale ukipita ya kufollow, utaona sasa hivi Tekno amemfollow Paula Kajala na Kajala pia amemfollow Tekno Miles kutokea nchini Nigeria. Kubwa zaidi ni kwamba Tekno ndio msanii ambaye sasa hivi ana like na kudropisha makopakopa mengi sana kwenye picha za Paul, mtoto wa Kajala. So unafikiri huko DM ni kitu gani ambacho kinaendelea mpaka saa hii? That's why nimekujuza kwamba kumekuwa na story, maybe umesikia mpaka sasa hivi kuna watu wanasema hawa wawili inasadikika kuna mahusiano ambayo yako chini kwa chini, Isaza wanasemaga za ndani kabisa. Mimi nafikiri hivi ndivyo vitu ambavyo vinaendelea. So jukumu langu lilikuwa kukujuza pia kwamba kwa nini hizi mambo watu wanazungumza hivyo. Nimekupanga kama unaweza kunijuza, unafikiri kama Paula Kajala na Tekno Miles wataingia kwenye mahusiano, ni yule anapata benefit kubwa. Lakini unaweza kunijuza pia unaizimia vipi, kwa asilimia ngapi unatamani kumwona Tekno na Paul Kajala wakiwa kwenye mahusiano? Yani kitu gani ambacho kinakufanya una feel the vibe, yani vibe ipi ambayo unaiona akiwepo kati ya Paula pamoja na Tekno kutokea kule nchini Nigeria? Lakini pia unadhani kutakuwa kuna serious relationship hapa mpaka tukashuhudia harusi, yani mchele ubwabwa? Hapa kuna watu wanasema Rayvanny amepigwa na kitu kizito. Ejama, Rayvanny hajawahi kuthibitisha pia kama ameachana na Paula. That's why pia watu zikitokea hizi info huwa wanazungumza sana kwamba naona Tekno ameamua kufanya hivyo. Mimi nafikiri pia ni kibongo inakwenda sound. Ukiachana na mwenzako bwana, unamtafutia yule kiboko wake. Yani kama Paula kweli atakuwa na date na Tekno, hapa kidogo tutasema amemtafutia Rayvanny mtu ambaye kama ni level yake hivi, afu kampiga na kitu kizito. Vanny Boy inabidi ajiongeze sasa, atanue mataifa zaidi, unatanua wigo. Kuna mwanangu alisema napenda nikiachana na mwanamke wangu afubae sana. Unajua zile yani achakae. Bwana.
Alisema sipendi kabisa kumuona ex wangu anameremeta, unajua zile yani kushine, ni kama wanaumiza fulani hivi. Ukiachana na ex wako unatamani umuone akiwa amepauka ile kinoma noma, hata pauka yenyewe kama tunampendelea, yani unatamani kumuona akiwa paukiana sana. Hivi ndivyo watu wengi hupenda, lakini nafikiri kwa Paula imekuwa tofauti. Ni kujuze tu kwamba muda wowote yani anytime, jamani, anytime ndio muda wowote. Kwa hiyo hiyo inaitwa ni bati juu ya bati hivyo. Tegemea kumuona Paula pamoja na Tecno kutokea nchini Nigeria, mzee wa Dulo wakiduliana kupitia ngoma zake. Bwana, maybe tukamwona hata amekuwa vixen humo ndani, itapendeza pia. Aanze kutumia pesa za Kinaija, wanaitaga naira hivi. Okay, sawa. Sio mbaya, sio mbaya. Nimeona maoni ya mwanangu hapa chini. Sawa, nitapita na jumbe zako kwenye time ambayo inafuata. Sasa hivi niko nje ya muda. Mimi na sign out, naitwa Samba, hii hapa ni Hot Chamber.